Nyuma muone
Wizi wa kura! Wizi wa kura! Ushuru! Ushuru! Alifakini kabisa.
Tukilie, tukilie. Tukilie hapa. Hey. Uko tayari? Haya, tuende kazi basi, tuone Wafula Vichenjanga, vitu vichenjanga dakika moja. Wewe mtu twende kazi.
DJ, pasua speech. DJ, MC mwenzangu. People power. Muda huu wote ambao tumekuwa tukikuja hapa na Baba Raila. Weka reinforcement, upige watu wote hapo.
Wakati ambapo tunaingia kwa uchaguzi, lazima sisi wana upinzani tutoe kiongozi mmoja apambane na huyu mtu, si ndio? Hatukosani na hatuwachani. Hawa ndugu zetu wote umeona hapa wanatoka Kenya nzima, lazima tutatembea pamoja kwa sababu tunataka kushinda hii kura, si ndio?
Wakati itakapofika, huyu Sifuna hatakaa chini na Kalonzo Musyoka, hakae chini na Rigathi Gachagua, hakae chini na James Aggrey Orengo, hakae chini na Matiang'i, na akae chini na Babu Owino.
Tukishikana na Sifuna na Babu Owino na ndugu yangu Osotsi, who can beat us? Who can beat us? Who can beat us?
Hii safari tumeanza, haturudi nyuma. Na mimi nataka kusema, Mheshimiwa Babu, umesema ati Sifuna aende kwa meza na wengine. Mimi nasema hivi, Sifuna ataenda kwa meza kama presidential candidate.
Kuna wale ambao walifikiria ya kwamba, funga mdomo, kwamba Natembeya na Sifuna watapigana, kwa sababu Mwangale alipigana na Muliro, Captain akapigana na Wamalwa, tunaelewana? Musikari Kombo akapigana na Mukhisa Kituyi. Hao walifikiri kwamba Natembeya atapigana na Sifuna, wameronga chini, si ndio? Sisi hatuwezi kupigana.
Watu wa Western, nyinyi ni watu wa ajabu. Nyinyi ni watu wa ajabu. Nyinyi mnaenda kutoa rais wa awamu ya sita. Rais wa awamu ya ngapi? Rais wa awamu ya ngapi? Rais ya awamu wa ngapi? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Sisi hatumchukii Mheshimiwa William Ruto, lakini serikali yake imetunyanyasa, imetukandamiza. Hatuna pesa, wale wenye payslip pesa inakatwa mingi, hakuna hata pesa ya kuenda kupiga sherehe. Siku hizi sherehe iliisha, hatuwezi peleka watoto shule, tukienda kutafuta matibabu SHA haifanyi, na zaidi ya yote anapiga vijana wetu risasi.
Kabila zote zitashikana kwa sababu shida ya Mluhya ndio shida ya Mkikuyu, shida ya Mkamba ndio shida ya Mjaluo, shida ya Mkalenjin ndio shida ya Mtaita. Shida zetu ni moja, na shida yetu ni gharama ya maisha iliyo wapi? Shida yetu ni corruption.
Na kwetu tuko na movement ambayo tunasema ni fagia. Nikisema harambee tunasema fagia. Kila kitu ambayo inasumbua Wakenya lazima tufagie.
Jaribu kuiba haitawezekana, na wakijaribu kuiba wajue kuna komando. Kura yetu haitaibwa. Wasitudanganye kwamba ati president mwenye ako kwa kiti hawezi kung'olewa. 2027 Ruto anang'atuka, anaenda nyumbani. Tunataka kukomboa taifa letu la Kenya, turudishie wananchi taifa la Kenya. Watu wetu muko na kura.
Wakati ambapo tunaingia kwa uchaguzi, lazima sisi wana upinzani tutoe kiongozi mmoja apambane na huyu mtu, si ndio? Hatukosani na hatuwachani. Hawa ndugu zetu wote umeona hapa wanatoka Kenya nzima, lazima tutatembea pamoja kwa sababu tunataka kushinda hii kura, si ndio?
Wakati itakapofika, huyu Sifuna hatakaa chini na Kalonzo Musyoka, hakae chini na Rigathi Gachagua, hakae chini na James Aggrey Orengo, hakae chini na Matiang'i, na akae chini na Babu Owino.
Tukishikana na Sifuna na Babu Owino na ndugu yangu Osotsi, who can beat us? Who can beat us? Who can beat us?
Hii safari tumeanza, haturudi nyuma. Na mimi nataka kusema Mheshimiwa Babu, umesema ati Sifuna aende kwa meza na wengine. Mimi nasema hivi, Sifuna ataenda kwa meza kama presidential candidate.
Kuna wale ambao walifikiria ya kwamba, funga mdomo, kwamba Natembeya na Sifuna watapigana, kwa sababu Mwangale alipigana na Muliro, Captain akapigana na Wamalwa, tunaelewana? Musikari Kombo akapigana na Mukhisa Kituyi. Hao walifikiri kwamba Natembeya atapigana na Sifuna, wameronga chini, si ndio? Sisi hatuwezi kupigana.
Watu wa Western, nyinyi ni watu wa ajabu. Nyinyi ni watu wa ajabu. Nyinyi mnaenda kutoa rais wa awamu ya sita. Rais wa awamu ya ngapi? Rais wa awamu ya ngapi? Rais ya awamu wa ngapi? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Sisi hatumchukii Mheshimiwa William Ruto, lakini serikali yake imetunyanyasa, imetukandamiza, hatuna pesa. Wale wenye payslip pesa inakatwa mingi, hakuna hata pesa ya kuenda kupiga sherehe. Siku hizi sherehe iliisha, hatuwezi peleka watoto shule, tukienda kutafuta matibabu SHA haifanyi, na zaidi ya yote anapiga vijana wetu risasi.
Kabila zote zitashikana kwa sababu shida ya Mluya ndio shida ya Mkikuyu, shida ya Mkamba ndio shida ya Mjaluo, shida ya Mkalenjin ndio shida ya Mtaita. Shida zetu ni moja, na shida yetu ni gharama ya maisha iliyo wapi? Shida yetu ni corruption.
Na kwetu tuko na movement ambayo tunasema ni fagia. Nikisema harambee tunasema fagia. Kila kitu ambayo inasumbua Wakenya lazima tufagie.
Kuna wale ambao walifikiria ya kwamba, funga mdomo, kwamba Natembeya na Sifuna watapigana, kwa sababu Mwangale alipigana na Muliro, Captain akapigana na Wamalwa, tunaelewana? Musikari Kombo akapigana na Mukhisa Kituyi. Hao walifikiri kwamba Natembeya atapigana na Sifuna, wameronga chini, si ndio? Sisi hatuwezi kupigana.
Watu wa Western, nyinyi ni watu wa ajabu. Nyinyi ni watu wa ajabu. Nyinyi mnaenda kutoa rais wa awamu ya sita. Rais wa awamu ya ngapi? Rais wa awamu ya ngapi? Rais ya awamu wa ngapi? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Wakati ambapo tunaingia kwa uchaguzi, lazima sisi wana upinzani tutoe kiongozi mmoja apambane na huyu mtu, si ndio? Hatukosani na hatuwachani. Hawa ndugu zetu wote umeona hapa wanatoka Kenya nzima, lazima tutatembea pamoja kwa sababu tunataka kushinda hii kura, si ndio?
Wakati itakapofika, huyu Sifuna hatakaa chini na Kalonzo Musyoka, hakae chini na Rigathi Gachagua, hakae chini na James Aggrey Orengo, hakae chini na Matiang'i, na akae chini na Babu Owino.
Tukishikana na Sifuna na Babu Owino na ndugu yangu Osotsi, who can beat us? Who can beat us? Who can beat us?
Hii safari tumeanza, haturudi nyuma. Na mimi nataka kusema Mheshimiwa Babu, umesema ati Sifuna aende kwa meza na wengine. Mimi nasema hivi, Sifuna ataenda kwa meza kama presidential candidate.